We have been always playing with our mind.
No joke.
Huyu muri alikuwa anatoka huko chini, kiuma cha ngumu, si ndio? Sasa anatoka huko, yeye ni mlevi. Anadai ku overtake. Mamuri wanabonga hapa, yeye anapita nao ka juu, hii ni njia anapita. Eh? Alafu sisi tunataka tu haki yetu. Huyo dem bana jo. Cheki alikuwa mrembo, alafu mtu anamfanyia upuzi kaa hiyo bana, na alikuwa last year yake. Mpaka makarao anakuja hapa anadai kuzozoa na wanafunzi bana.
Makarao ndio kubeba gari waache maiti.
Bana.
Wakuja wabebe mkebe yao ama tupeleke scrap.
Si ati nini, lakini wase wanaumia hapa. Yaani wanafunzi kila year mwanafunzi lazima agongewe hapa ama huko chini ama huko juu.
Magari yamekuwa yakipita hapa kwa mwendo wa kasi sana. Tunaomba serikali yetu tukufu, tafadhali watuwekee hapa what we call pumps. Alafu pia hao maaskari wanakaa kutoka Ilesi, saa zingine huwa wanafanya nini? Huwa kuna kitu inaitwa speed governors kwa hii njia, lakini unapata magari yanapita tu all the way kutoka Kakamega wakikuja hadi Sigalagala. Wanajua hii ni area ambayo wanafunzi wanasoma na wametoka huko kwa minajili ya kupata elimu. Tafadhali wakati wanapita hapa, vitu kama hivi vikitokea, wazazi wanakuwa aje? Hawa vijana watakuwa aje? Tafadhali serikali isikize hawa vijana.
Iko hiyo gari imetoka huko chini na bado kuna makarao huko chini wenye wanaweza angalia gari kaa iko na tei ama iko ya nini. Bana, hiyo ni mbaya. Bana, makomrades tufanya zetu, hatupangwingi walai.
Na Sigalagala iko shida. Kwa geti ya Sigalagala hakuna pumps. Wanafunzi wana cross walitoa pumps. Hapa junction kuenda Chavakali hakuna pumps. Magari na konga wanafunzi holera holera, pikipiki holera holera.
Ama driver wako angalifu. Karao walikuwa wanataka gari, wakujie gari sasa tumechoma ama tupeleke scrap. Hakuna venye wataacha mwili. Mlevi ameua hapa, sijui ni mlevi ama ni mwizi. Ama driver
Hata tungempata tungeua. Tungempata huyo mlevi tungeua.